Ukiyajua haya utakuwa mnyenyekevu, kwa kuwa yote yatapita. Kiburi cha mtu ni kwa sababu hajui kwamba kila kitu kitapita. Nikiwa mchungaji hapa nikisema nifanye kiburi hivi, unafahamu kwamba kuna kipindi nitakuwa msharika? Nitakaa msharika kama washarika wengine hivi hivi, si nitastaafu? Na ukishastaafu dayosisi inaweza ikakwambia bwana, basi muda wako umeisha, utakuwa msharika kama wengine. Kila kitu kitapita, kina muda, utakuwa mnyenyekevu. Kwa sababu unajua yawezekana kesho nitakaa pale walipokaa wao. Yawezekana kesho nitaitwa kama wengine. Hata kama unajiona una nguvu leo, nisikilize, kama kuna bibi nyumbani, kuna babu nyumbani, muhudumie vizuri. So Mungu anaweza akakuwekea malipo yako mwisho wa siku na wewe. Yesu alimwambia Petro, sikiliza, sasa hivi Petro una nguvu, sawa, ila kumbuka Petro, utakapokuja kuwa mzee. Sasa hivi kijana unajiendea unapotaka, utakuwa mzee, mtu atakuchukua akupeleke mahali usipotaka. Unajua mzee anaweza akapelekwa mahali ambapo hataki. Anatamani akae sebeni namna hii, mnasema ah, bwana pelekeni nje. Afanyeje? Anaenda nje. Sikiliza, wewe leta jeuri leo. Unaweza usife hata ukiomba kufa. Kuna wengine wakiomba kufa hawafi. Mungu anasema ulijifanya jeuri katika position uliyokuwa nayo, ulijifanya jeuri wakati una nguvu, ngoja watu watakuwa wanakubeba, wanasema bwe, sasa hivi jua, naona jua kama limetoka toka sasa hivi. Mpeleke babu nje. Wanakuanika pale, unapigwa na jua, wanakusahau. Wameenda zao machinjioni sijui mjini. Pigwa jua la maana, kuita uwezi. Unasubiri vijana warudi wakuanue. Kama nguo vile. Si ulikuwa jeuri wakati una nguvu? Sasa hivi unainua tu mkono, nitakuwasha kibao. Niwashe kibao sawa. Una kipindi itafika huo mkono wenyewe kuinua tutakuwa tunaubeba sisi tunauweka. Alafu unafanya hivi unamwelekeza mtu. Maana usogeze kwa unasogeza. Nasema hapo vipi? Lete jeuri leo. Kamdomo kana kolea shadow, lipstick, sijui lipshine, mbwembwe kibao. Kuna kipindi ukiipaka mistari mistari imetoka, ukipaka huko inaonekana kama sijui kitu gani, haitakaa. Wewe jifanye unachelewa ibadani, hutaki ibada, unakomaa kwenye kioo. Kuna wakati ukipiga nje face sijui haikai, hakuna cha poda, ngozi inakataa kila kitu. Uwe mnyenyekevu leo, heshimu watu. Huwezi jua utazeeka vipi wewe, kwa sababu unavaa nguo inakaa. Tusubiri. Unawacheka, unawadharau wenzako maskini maskini hawana nguo, subiri. Mungu anaweza akakuweka ikafika hatua hata nguo ambayo unaipenda watu hawazifui hizo nguo. Wanakupiga nguo yako moja tu kila siku hiyo hiyo, kila siku hiyo. Sasa jamani, napendaga sana ile suti yangu, anasema mzee ile chafu sana haijafuliwa. So kuvaa kwenye mpaka akuvalishe. Heshimu watu leo, nyenyekea leo. So kuna wakati unakuja hiyo nafasi hutakuwa nayo, narudia tena, hutakuwa nayo. Kuna wakati nilikuwa najishusha chini mpaka kwa vijana. Huyu anakaa na vijana sana huko mtaani. Sikiliza, naelewa kuna kesho. Kuna kesho, narudia tena kuna kesho. Wewe dharau hata watoto wadogo, kuna kesho. Kuna kesho, narudia tena. Unawaambia watu kila Jumapili saa 9, saa 10 mpaka saa 12 tutakuwa na maombi na maombezi. Unaomba mwenyewe. Watu hawaji, utafikiri hawana mahitaji. Kumbe watu wana mahitaji kweli kweli. Ngoja sasa amekabwa pabaya kabisa. Eti ni mchungaji. Eti ni mchungaji aje. Sasa tutakuja, kwani hatuji? Tunakuja. Shida tutakukuta. Tutakukuta. Tengeneza maisha yako sasa wakati una nguvu. Usisubiri dakika ya mwisho. Tutakukuta dakika hiyo. Siku moja nilikuwa mahali fulani nikaitwa kwenda hospitali kumwombea mtu. Yule mtu aliomba wachungaji kweli kweli. Kila mchungaji anayepigiwa simu yuko busy. Watu wako kwenye huduma. Wakatoa mpaka nauli wakamtumia mtumishi fulani mahali. Jamaa akachukua na ile nauli. Kila kicheke anaona jamaa muiteni na mwingine wa karibu. Anaona anaweza kaondoka dakika yote, muiteni na mwingine wa karibu. Tumeni tu na nauli na huko na huko. Tunamshukuru Mungu mwenzetu tulimkuta. Wewe siku hiyo utakutwa. Kama una nguvu, zungumza na mchungaji leo. Zungumza na watumishi wa Mungu leo. Usisubiri saa ile ya mwisho. Unaweza ukapata bahati. Wengine hawapatagi hizo bahati wapendwa. Tengeneza maisha yako leo. Usisubiri dakika ya mwisho.
Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ombea na wengine leo. Mtume Paulo aliwaombea akasema, mimi nawaweka katika mikono ya Mungu. Maanake alikuwa anawaombea, ule mstari wa 32 pale mwanzo, alikuwa anawaombea. Pata nafasi, ombea mke wako, ombea mume wako, ombea watoto wako. Mtu mmoja alisema hivi, ukiona mtu anakusengenya sana maana yake hakuombei. Ukiona mtu anakusema vibaya maana yake hakuombei. Unapata wapi nafasi ya kumsema mtu vibaya wakati unamuombea? Kuna wengine wanajisema vibaya mpaka wao wenyewe. Sasa kama mtu anajisema vibaya mpaka yeye, asikuseme vibaya wewe. So, yani mimi hamna kitu, anakaa yani mimi hamna kitu kabisa. Yani da se. Wewe atakwambia maneno gani kama yeye mwenyewe anajiambia hana kitu kabisa, hamna kitu? Wewe jiombee. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.